Bwana tajiri, hapa ni Kigamboni, Mji Mwema, jirani na Mataa. Leo nimekuja kutangazia hii nyumba inauzwa kwa bei ya milioni 200. Ukubwa wa eneo ni square mita 500, umiliki ni hati kamili ya wizara. Nyumba inatizama barabara mtaa, umeona? Hii ni barabara mtaa. Neighborhood iko vizuri kabisa. Umeona majirani hawa eh? Mtaa mmoja mzuri sana na geti ndo hili hapa. Umeona? Na hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba ina security fence. Nyumba kama unavyoona. Nyumba ndo hii hapa. Nyumba ina maua, ina AC, hali ya hewa ni nzuri sana tajiri. Kama unavyoona tajiri wangu. Na hapa tunaelekea mazingira ya upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii hapa ni gereji ya gari. Gereji ya gari. Nyumba ina umeme, nyumba ina kisima cha maji, nyumba imekamilika. Nyumba ina full IC. Kama unavyoona tajiri, umeona nyumba ni hii. Nyumba ni mpya kabisa. Nyumba ni mpya kabisa tajiri, umeona? Haya ndio mazingira ya hii nyumba yetu. Hii ni gereji ya gari. Na hapa nazunguka upande wa nyuma wa hii nyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Mazingira ndo haya kama unavyoona. Hiki hapa ni kisima cha maji, kuna tenki lipo juu. Maji masaa 24 tajiri. Umeona mazingira ya upande wa nyuma ndo haya kama unavyoona. Hichi ni choo cha public cha nje, public toilet ya nje ambayo imebeba mnara wa maji. Umeona maji ni mazuri kabisa, maji hayana chumvi. Lakini pia kutoka hapa nilipo kuelekea baharini ni mwendo wa kilomita 1. Kuelekea baharini ni mwendo wa kilomita 1. Haya ndiyo mazingira tajiri. Nyumba ni nzuri sana. Huu ni mlango wa kuingilia jikoni. Umeona mlango wa kuingilia jikoni. Nyumba kama unavyoiona, nyumba imetengenezwa kwa standard mkubwa na kwa ubora ulio wa juu. Kwa bei ya milioni 200 tajiri unajipatia hii nyumba yenye vyumba vitatu, viwili ni master, choo cha public pamoja na jiko. Na hapa tunaenda mazingira ya ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Hii ni baraza. Hapa naingia ndani. Hii hapa ni sitting room. Umeona? Hii ni sitting room, ina feni. Nyumba ni nzuri sana tajiri. Hii hapa ni dining room. Kama unavyoona, hii ni dining room. Umeona sitting room ni hii hapo. Ndio nimetokea pale. Sitting room ni kubwa. Umeiona? Sitting room ni kubwa kabisa. Hii hapa ni dining room. Naona hili hapa ni jiko. Hili hapa ni jiko. Na huu ni mlango niliokuonyesha ambao unaingilia jikoni. Nyumba ndio iko hivi kama unavyoona. Na hapa tunaelekea kwenye vyumba. Kuna chumba kimoja tuweze tukaingia kulingana kimefungwa. Kama unavyoona, hiki hapa ni chumba cha kwanza ambacho ni kikubwa kabisa. Kina feni, kina madirisha mawili. Umeona? Huu ni mlango wa jikoni. Hiki ni choo cha, hii ni store. Hii ni store kama unavyoiona. Hii hapa ni store ya kuhifadhia vitu tajiri. Umeona? Hii hapa ni choo cha public toilet. Umeona? Hii ni public toilet. Kama unavyoiona. Umeona? Hiki hapa ni chumba cha pili ambacho ni master. Hichi ni master kimefungwa. Hichi hapa ni chumba cha tatu ambacho ni master. Umeona? Utapofika tajiri, ufungua chumba hicho utakikuta kipo wazi. Umeona? Hichi chumba kina madirisha matatu. Kama unavyoona kina feni, kina choo ndani. Vyumba viwili ni master. Vyumba viwili vina choo ndani. Kimoja kinategemea ile public ambayo nimekuonyesha pale. Umeona? Na hapa natoka sasa nje. Nitakuwa nimemaliza kazi tajiri. Nyumba ni nzuri sana, nyumba ni nzuri sana, inapatikana Kigamboni, Mji Mwema, jirani na Mataa.
Ya kuelekea kivukoni. Kutoka hapa kuelekea kivukoni ni mwendo wa kilomita 6. Lakini pia kutoka hapa kuelekea darajani ni mwendo wa kilomita 6. Kutoka hapa kuelekea barabara ya lami tajiri ni mwendo wa mita 100 tajiri. Karibuni mje mjipatie nyumba hii ambayo inapatikana Kigamboni, Mji Mwema, jirani na mataa. Lakini pia kama unauza nyumba, unauza beach plot, unauza yadi, godown, nitafute kupitia plate namba 06 74 28 53 26. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.